Cheti cha kuzaliwa sijui kilikuwa kiko wapi, nafuatilia fuatilia.
Ni mara kadhaa tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali kupitia watu waliotangulia katika mafanikio.
Kwa hiyo mama hiyo naona kama vile
Yaani huyu amefanya biashara fulani, namna alivyofanikiwa, historia yake, changamoto alizopitia, magumu aliyoyapitia mpaka kuyafikia yale mafanikio.
sijui ikawaje. Yaani kuna kitu sijui ilikuwa sababu nilikuwa mdogo. Kwa hiyo nilijikuta tu kwamba shule siendi, wenzangu wanaenda shule, kwa hiyo nikajikuta nafanya kazi ambazo ni sio nzuri za kudhalilisha, lakini ilikuwa
Imekuwa ikitufunza na kutupa nguvu mpya ya mapambano. Leo nakusogezea kwako kijana ambaye anafanya biashara ya nguo. Mpaka sasa ameshawavalisha wasanii mbalimbali kama vile Diamond Platnumz, Harmonize na wengine wengi, na watangazaji kama Mina Ali.
ya naweza kusema kwa sababu siwezi, kwa sababu watu ambao wananijua zamani kunielewa sasa hivi tumeonana huku mjini, lakini nimeshachunga mbuzi sana.
Kupitia kazi zake na ubunifu wake imekuwa ikimpa watu wengi kila kukicha.
Kipindi hicho nilikuwa nalipwa shilingi 3,000 kwa mwezi, ni mwaka 2000 kama sikosei.
Anaitwa Yusuf Ahmed maarufu kwa jina la B-Boy Stance Swagg.
Nilikuwa mdogo sana, nahisi kama miaka 10 na miaka kama kabla kuuza nguo nikaingia kwenye mambo ya dancing. Sasa hapo ndo harakati zikaanza kwenye mambo ya dancing, kwa kwenye shirika moja hivi la masuala yanahusiana na masuala ya ukimwi. Kwa hiyo tukaenda kuelimisha, tunapiga labda show, kuna ambao wanaimba, kuna ambao wanacheza, vitu kama hivyo. Katika zile harakati tumeshashiriki mashindano kibao sana ya dancing, tumeshaenda mpaka Dar tukashindaga, nakumbuka kitambo sana.
Ilikuwa ni shindano gani mlishinda da?
Ilikuwa shindano la Sprite kama sikosei, sikumbuki, lakini ilikuwa ni Sprite. Tulishindaga ile nani. Kwa hiyo sasa hapo tulikuwa tunapiga kazi kwenye maharusi, masherehe, tunacheza, tunapata hela. Ya sasa ikaenda ikaenda vile, ikawa kama vile ikafika mahali yani, kwa sababu tukienda kwenye show lazima umetupia nini vitu kama vile, Unavaa vizuri, unaonekana smart.
Unavaa vizuri.
Sasa unakuta sometimes umekula raba kali, msela anakwambia mwanangu hiyo raba mimi nimeielewa nini na nini, kama mnavaliana unakuta unamuuzia, anakupa pesa, vitu kama hivyo. Sasa nikaona kama mbona kama inaweza ikaja ikawa kitu fulani, inaweza nikafanya kazi kupitia hii watu wanavyoona. Yeah.
Yeye ni kijana ambaye hakwenda shule kabisa kutokana na ugumu wa maisha, na yeye alikuwa akilelewa na mzazi mmoja, yani single mother.
Kwa mwezi pale nilikuwa nalipa shilingi 1000 pale tuition kwa ajili ya kujifunza kusoma. Nilikuwa nasoma hesabu na Kiswahili. Kwa hiyo nilikuwa nalipa shilingi 1000, 1000 labda ya kwangu, alafu 1000 nilikuwa nampa maza. Kwa hiyo nilikuwa nalipa 3000 kwa mwezi.